Mshukuru Allah tabaraka wa taala, amekupa dini. Inna dina inda Allahi alislam. Ukaijua dini hii na ukaingia kwenye dini hii, kwa maana wewe kweli kwa udhaifu wako umempata anayestahiki kutegemewa. Nani? Al-Khaliq, Muumba aliyeumba ulimwengu na vitu vyote, yeye ndiye mtegemewa wako katika maisha yako. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, muweza wa kufanya kila kitu. Huyu ndiye amekuwa muumba wako, ana sifa zote mzuri, faalun lima yurid, anafanya anachotaka. Aliye kaburini unayemuomba aweza kuamua siku moja kuja town kutembea na aambie wenzake, leo bwana, hii maisha ya kaburi yamenichokesha, wacha nikapige mtaa huko. Aweza? Hawezi. Si faal. Sanamu laweza kuondoka ulipoliweka? Haliwezi. Pango laweza kubadilika likasema mimi sasa nitaka niende pwani bwana, ikaondoka ikaenda kule hapana. Sasa muweza mtenda yote ni Allah tabarak wa taala, na ndiye Mungu wako, ndiye Mola wako Rabb. Kwa hivyo wewe mshukuru Allah tabarak wa taala kukupa akili na akakupa hidaya na taufiki, ukajua mwenye nguvu ulimwenguni ni nani? Ni yule aliyenileta Allah tabarak wa taala. Ikawa haja zako zote, amman yujibu almutarra idha daahu wa yakshifu su, nani mwingine anayemjibu yule mwenye shida, mwenye matatizo? Nani anayeondosha tabu na magonjwa isipokuwa nani? Allah. Hii ni neema kubwa katika maisha yako. Sasa ukiwa karibu na Allah, basi wewe huna wasiwasi, kwa sababu umekuwa karibu na aliyeumba, aliyekuumba wewe, akaumba na vitu vyote. Kila unachokiona ni hatari kimeumbwa na Allah tabaraka wa taala. Kila unachokiona ni kizuri kimeumbwa na Allah tabaraka wa taala. Ukiwa karibu na yeye, bila shaka anaelelewa kwa anayemlea mtoto kwa mzazi wake huwa hana wasiwasi, ajisikia yuko na security, au sio? Mtoto kwa mzazi au anaelelewa yoyote kwa anayemlea, basi hujisikia yuko salama na amani.